Kanangu kakike kapekee nakapenda, ila ndio hivyo.
Vilio na majonzi vikiwa vimetawala kwa familia ya mtoto huyo aliyekuwa anaishi na bibi yake Bi Salma Mrisho, ambapo siku ya Jumatatu Septemba 29, 2025 mtoto huyo akurudi nyumbani baada ya kumwaga bibi yake kuwa anaenda kucheza na watoto wenzake. Bibi alipoona imefika saa 2 usiku mtoto huyo hajarudi nyumbani, alitoa taarifa kwa uongozi wa mtaa kama anavyoeleza.
Akawa naambia hivi, bibi, nataka niende na mimi kacheze na wengine. Nikamwambia hivi, wenda kacheze lakini uwahi kurudi. Ukichelewa nitakukuta na kiboko. Kakaniambia hivi, bibi, si nani sichelewi kuna kuja. Hapa alikuwa anafika muda wa saa ngapi? Wa saa 1. Akichelewa saa 2 ameshafika hapa mtoto. Sasa nimepika nikamaliza, nikapika ugali, nikasema mbona huyu mbona hajaja, imekuwaje? Leo ikasita kabisa, ule ugali sikula. Nikawa nimeondoka nikaenda.
Na hapa wazazi wa mtoto huyo wanaeleza kusikitishwa na tukio la kifo cha mtoto wao.
Kumpata mwanangu ndio hivyo, ndio kanangu kakike kapekee nakapenda, ila ndio hivyo.
Ndugu mtangazaji, ninachokiomba serikali ijaribu kufanya ya kwake serikali, maana serikali sio kipofu. Naamini Samia ni wa kwetu, serikali ni ya kwetu, na sisi ni wa kwake, naye ni wa kwetu. Mungu atatusaidia, serikali endelee kutulinda.
Wakazi wa mtaa huo nao wanatoa maoni yao juu ya kifo cha mtoto huyo.
Kwa ule muda mtoto aliondoka na watoto wenzake mida ya saa 1, ni saa 1 kasoro, wakaenda kucheza na sehemu zingine. Umeenda ndo ikafikia usiku, bibi yake na mtoto akawa amekuja akasema saa 4 za usiku, akasema bwana mtoto hajafika nyumbani hivi tunavyozungumza.
Ndio alivyokuja kuniuliza, nikawaambia mbona mtoto alikuwa anachezea hapa jana, tena ilikuwa mida ya saa 1 tu, hata giza ilikuwa bado. Baadaye akaja kama nakuja nyumbani, ndio akasema amepotea.
Rashidi Rugwisha ni daktari kutoka hospitali ya Manispaa ya Geita pamoja na jeshi la polisi walifika eneo la tukio na kuruhusu ndugu na jamii kuendelea na taratibu za maziko kutokana na mwili wa marehemu kuharibika vibaya, huku akiendelea na uchunguzi kutafuta waliohusika na kifo cha mtoto huyo.
Tumeshinda ni mtoto wa kike, huwa tunaangalia vile vile kama kuna ishara za labda za kubakwa kufanyaje, lakini tumeshindwa hata kunani, maana nifunza kila mahali, mwili umeharibika kabisa, fuvu la kichwa limetoka, limebaki ile mfupa kabisa wa kichwa. Kwa hiyo hata kama kuna kitu kilimpiga huwezi ukajua kilipiga wapi, ila ni wazi kwamba kuna mauaji yalifanyika juu ya mtoto, sio kwamba alikufa kifo cha kawaida.
Lakini kutokana na mwili ulivyoharibika tunastiri leo leo, japo tutakaa na familia kujua ni sehemu gani na ni eneo gani ili tuweze kustiri, tumpumzishe, kwa sababu alipo ashaharibika, hawezi akalala tena, na hata hatuwezi tukatumia njia mbadala ya kumuhifadhi. Kwa hiyo kikubwa ni tufate utaratibu kama nzengo kupitia wanandugu ili tuweze kumstiri.
Kutoka mkoani Geita, mimi ni Edgar Rwenduru wa EATV.